Tayib, nini hukumu ya elimu ya Secular kwa Muislamu kiujumla? Sisi tutasema masala haya yanabaki katika ibaha yakiwa hayana munkarati ndani yake, yani itabaki katika hali ya uhalali ikiwa kama ndani yake katika njia za kusoma kumesalimika na mambo ya munkarati. Kwa mfano mtu kusoma mahali ambapo watu wanachanganyikana, wanawake na wanaume, hakuna mipaka ya kisheria, bila shaka ni jambo hili la haramu. Au watu wanasoma katika mazingira ambayo kuna maasi yasiyokuwa hayo, miziki na mingineyo, katika mambo ambayo ni kinyume na dini na kinyume na sheria. Hatujasema kwamba hiyo ni dharura, haijakuwa ni dharura kiasi hicho, kwa itakuwa hilo ni haramu. Lakini asili ya kusoma, mtu akaisoma dunia na mambo ambayo yatakuwa tunatawasali kwa mambo hayo kusahilisha mambo ya kidunia, kadhalika mambo ya dini, kama mtu kusomea udaktari au kusomea uinjinia au kusomea mingineyo ambayo ni mambo ambayo yanarudi manufaa yake kwa watu, bila shaka ni jambo la ibaha, jambo la mubaha, jambo linalofaa, bali mara nyingine inaweza ikafika hata faradhi ya kifaya, hasa katika masala ya tiba na mengineyo ambayo wanadamu wanahitajia. Lakini watu wasitoe hukumu hizo moja kwa moja kwamba kila mahali panaposoma basi pafaa kusoma. Lazima uchunge mipaka ya kisheria, uangalie taratibu za kwenda na kulipeleka jambo hilo. Na hili twasema hivi pia tukifuta dhana zile potofu zinazoenezwa kwa watu kwamba sisi tunapinga kusoma elimu ya dunia, elimu hii ya Secular. Sisi hatupingi ilmu kama elimu yenyewe, tunapinga mambo mengine ambayo yanapatikana katika elimu hiyo, kama watu kusoma katika mazingira ya muharramat, mazingira yamejaa haramu, hujaruhusiwa kufanya hivyo, ni jambo lisilofaa. Umeelewana? Au pia vile vile sisi tunayapinga baadhi ya mashule yanayowahadaa Waislamu yakaandikwa Islamic Seminar, Islamic High School, ikaonekana kwamba ni shule ya Kiislamu, shule ya Waislamu wenye maadili ya Uislamu. Ukiingia katika shule hiyo, Uislamu uko mbali na wao, mbali kabisa, mbali mbali. Masala kama haya ya kudanganya watu na mengineyo haihitajiki ghish. Weka bayani katika mambo yako, weka wazi. Kwa hiyo mazingira kwa kweli ni mabovu katika sehemu nyingi za kusoma, na watu wanasoma katika mazingira mabaya kabisa. Watu watanasihiana, mtu akikubali fabiha wa ni'ma, akikataa basi. Lakini mwambie akhi, mazingira unayosoma ni mazingira mabaya kabisa, tafuta mahali pengine. Na hili lisitushughulishe sisi na dini yetu na ibada zetu mpaka tukavunja mipaka ya kidini, kwa sababu tumeambiwa tu wala tansa nasibaka min ad-dunya, sisi tumemili kabisa katika dunia, usisahau nasibu yako katika dunia. Kwa hiyo hilo swali linalozungumzwa na watu kwamba hawa wapinga watu wasisome Secular, haya ni maneno ya kihuni ya kijuha yasiyokuwa na mwelekeo. Sisi tunazungumza kitu kingine, na kama vile tunavyowaambia watu kwamba haya maulid na hizi ihtifalati za maulid ni bid'a, kwa sababu hakuzifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hazikufundishwa katika Qur'ani wala katika Sunna, wala hakufanya masahaba. Wao wanageuka sema hawa hawampendi Mtume, hawa hawampendi Mtume. Hizi ni lugha za barabarani, maneno ya ushawishi yasiyokuwa na maana, kwa sababu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam hakujafungwa katika swala la maulid. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kumefungamanishwa na suala la kumfuata yeye. Mwenye kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kiukweli, katika alama zake ni anamfuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hazushi katika dini asiyokuwemo. Kwa hiyo ndio hivyo tunasema sisi tunazungumza kitu kingine, wao wanapakaza kitu kingine.